Ya Moyo Wangu tumeifanya kwa ufungu A, ambayo major chords zake ni major chords ndio inabeba key ama ndio inabeba nyimbo zote, nyimbo mzima. So Moyo Wangu, kwa kifungu A kuna number 1, number 2, number 3 ambayo inaitwa pia ni stepwise motion, na inafanyika stepwise motion inafanyika wakati wimbo uko na steps ambazo zinarudiana. For example, kama Moyo Wangu imetoka kwa number 1 2 3, na kumbuka hapa tuko kwa A, na hii wimbo ni nyimbo ambazo ni normal songs ambazo si ngumu sana, nyimbo za Kiswahili za sana sana za Watanzania, but Kenya hapa pia zimezidi pia kutambatamba maeneo zote. So hapa tumeshika number 1 A, hii ni number 2 ya A, hii ni number 3, this is number A, hii ni B ambayo nimeishika na number 2 ya A, alafu hii ni number 3 ambayo nimeishika C sharp, na this is number 1, first inversion of A. Alafu hii ni D ambayo ni number 4 of A ambayo ina sound hauwezi. So this is number 4 na ambayo ni D. This is number 2, this is number 4 ambayo ni D. This is C sharp, then narudi kwa number 2, then number 1 ambayo ni A. Hii inaitwa number 2 ya first inversion, not second, first inversion, na ambayo ni D. This is D na ni number 1 ya D. So ni first inversion ya A. So also kuna some practicals ambazo inafaa ufanye ndio vidole zako zikuwe flexible uweze kurun kwa hizi keys. For example, kuna kitu inaitwa running motions. Mara mingi sana watu huwa wanapenda kutumia number 1 2 3 4 ama number 1 4 na 5. For example, mtu anaweza imba moyo wangu hauwezi kukusifu kweli. For the beginners hiyo si mbaya, mnaweza tumia number 1 na 4 na 5 for the beginners, but tukikuja for the professional or advanced, ni vizuri kutumia hizi numbers kama number 1 2 3 na 4 ambayo inaitwa stepwise motion. So ni vizuri pia kujua haya maneno 1 2 3 4 major chords. Sana sana watu hawajajifunza sana hizi key, kwa mfano key A, key D, key E pamoja na key A flat na B flat na even E flat. Watu hawajajifunza sana sana sana, watu wamebest kwa F sharp, G na C. Hizo ndio watu wamebest kujifunza sana. Today let's learn key A, na tutaendelea kujifunza key zote hadi tutakuwa tutakaposhika. So hii wimbo ni wimbo ambayo ni normal tu, ambayo ni 1 2 3 then 4 3 2 then 1 2 3 then 2 1. It's not hard na si wimbo ngumu sana. Vile nimeexplain hizi chords zote pamoja ni keys. For example, nikishika hii A, nikikuja hapa, hii ni number 3 ya D. So ukikuja hapa kwa D, Kuta hii ni namba 3 ya D, na hapa kwa A imetumika kama namba 2. Hii ni namba 1 ya A. Then ukikuja hapa kwa namba 4, hii namba 4 imetumika hapa kama namba 6 ya D. Namba 6 ya D. So if you know how to play these all keys, utajua ku identify chords ambazo unacheza ni chords za aina gani. So vile nimecheza hivi ni A nimecheza, but pia nimecheza hizi key. Sana sana nimetumia sana sana key za D, yani chords za D ama major chords za D ndio nimetumia sana kwa hii key A kucheza hii wimbo ya moyo wangu hauwezi kumsifu Bwana. Na kuna tutorials mingi ambazo tutajifunza. Hii imekuwa introduction, na tukiendelea tutajifunza tutorials mingi za worship English songs, Kiswahili songs na hizi key zote, na everybody ataelewa how to play all keys, na pia everybody ataelewa how to identify chords. Kuna wenye wanacheza but unacheza tu kwa vile you know how to play it, but hujui unacheza nini, ama hujui inaitwa vipi, ama hujui hiyo nini unaweza ipata wapi, although unaijua tu kucheza iko pahali fulani. Tutaendelea kujifunza na tutaendelea zaidi kujifunza leo. Nimesema tu wacha nijaribu kuaguzia hii wimbo ya moyo wangu hauwezi kumsifu Bwana, ila sifa za moyo azipokee. Ni wimbo mzuri sana ambayo huwa inaimbwa kwa makanisa, especially hapa Kenya, Nairobi, Tanzania, yote huwa zinaimbwa. Mweze kubarikiwa sana na tutaendelea kujifunza more tutorials concerning piano. Be blessed. Mungu awabariki sana.